Wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Oh, haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Inua mkono, sema nachotaka ni wewe.
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu.
Sema nachotaka ni wewe.
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu.
Oh, haja ya moyo wangu.
Haja ya moyo wangu ni Yesu tu.
Sema ni Yesu tu. Oh, haja ya moyo.
Haja ya moyo wangu ni Yesu tu.
Haja ya moyo wangu. Oh. We worship you, Lord. We give you We give you glory, Lord.
Asante Bwana. Asante Bwana.
We give you glory, Master.
Unastahili Yesu.
Neno lako ni
Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna aliye na uwezo na nguvu kama zako Bwana. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Yesu.
Hakuna mwingine kama wewe, Jehova.
Wema na utukufu ni wako.
Adonai. Adonai. Adonai.
Thank you, Jesus. Kila mmoja tumpe Bwana sadaka ya makofi. Na tuseme amen. Na tuseme amen. Hebu msalimie aliye karibu na wewe na ujue majina yake, anaitwa nani, akuongeleshe anaitwa nani, kisha unaweza ukakaa. Amen, amen. Thank you. Uchawi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuangamiza Kuangamiza Sema amen.
uchawi. uchawi. Amen.
Na nikapanga vitabu tano ambazo nitaweza kuzungumzia siku ya leo kuhusu mchawi. Sema amen.
Amen.
Kama kuna kitu ambacho kinatuangamiza katika ulimwengu wa giza ni walio na miungu ya uchawi. Haleluya.
Amen.
Na sasa ninashangaa kiongozi wa ibada akaingililia kusema ya kwamba akapatana na watu mahali ambapo kwa ndoto na akaelekezwa, akaambiwa wewe ndiye mchawi. Shindwa hiyo shetani. Sema amen.
Amen.
Shindwa hiyo kwa sauti kubwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninapoingia kuleta neno hili, ningependa tutambue ya kwamba ilikuwa dhihirisho ya kwamba kile ninachokuja kukifundisha kitatendeka kwa jina la Yesu.
Amen.
Tutaangamiza wachawi na watakufa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Huenda maisha yako yameingililiwa na mchawi. Huenda njia zako zimeingililiwa na mchawi. Leo ni kifo.
Amen.
Hatuwapatii amani kuanzia leo.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Walioharibu mali yako ni wachawi. Walioharibu watoto wako ni wachawi.
Amen.
Na leo topic ni kuangamiza uchawi. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mimi nashangaa wakati anaongea, nasema Roho wa Mungu amenitangulia.
Amen.
Na ndio maana napendaga neno linathibitishwa kupitia ushuhuda. Sema amen.
Amen.
Isipothibitishwa na kiongozi, inathibitishwa na mtoto kwa ushuhuda. Haleluya.
Amen.
Kama sio hivyo, inaweza ikathibitishwa na mzee kwa ushuhuda. Lakini hamuelewangi kwa nini neno linathibitishwa linapokuja. Leo lina matokeo yake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wiki hii nilipopanga hii topic, nilipanga kwa sababu nilipatana na watu wanaoangamizwa na miungu ya uchawi. Haleluya.
Amen.
Na nilipoongea na wao katika haya madhabahu, watu hao watatu, na si eti wako sehemu moja, wako area moja, wako sehemu tofauti tofauti na ni mbali, watu wa kutoka mbali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mmoja akaniambia mtoto wangu akarogwa Na aliyemroga alikuwa ametangulia kuniambia, na huyo mtoto akafa kupitia uchawi. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwingine akaya akaniambia huu mguu umefura kwa sababu nilirogwa na niliambiwa sitakanyaga mlima tena. Haleluya.
Amen.
So akawekwa uvimbe wa mguu. Kwa hivyo nikamwombea. Leo ananiambia anatembea hata milima yenye hakuwa anaweza kutembea.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwingine akaniambia bwanake akarogwa akaanza kuku ikaanza kunena kwa tumbo. Akiwa anakaa tu kuku inasema kuku kuku, anasuka. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuku inaongea ndani ya tumbo. Nikamwombea maji nikampea, nikamwambia kutoka leo haitasikika tena.
Amen.
Jana akanipigia kwa sababu ina muda wa wiki moja haiongei tena.
Amen.
Leo tunaangamiza nguvu za mauchawi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na nafurahia kwa sababu leo wataona moto. Haleluya.
Amen.
Leo kuna watu watakalia moto.
Amen.
Kuna sehemu wapo na watahangaika.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa mshangao nikiwa hapa nimepatiwa watu wanne, nikaambiwa wapeleke mahali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa nataka kuandaa kwa sababu kesho ni safari. Haleluya.
Amen.
Sasa abuanza kujiuliza ni nani? Mimi nimeshangaa, nimeonyeshwa hata mahali ninaenda na wao na nikaambiwa waandae waendee na warudi nacho. Sijui ni nini wanaendea. Tukifika huko tutaambiwa ni nini tulikuwa tunaendea.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa Dickson ni mmoja wa kuendea. Simpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Sasa kuna kitu unaendea mahali na tutaenda mapema sana kesho tuendee.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baba Munene ni mwingine wa kuendea.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Shangaa Baba Fideli ni mwingine wa kuendea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba Fideli, kuna mahali utarauka kuenda. Kuna kitu unaendea. So shughuli za kesho anza kukoma saa hii. Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Ingia katika kitabu cha Kutoka. Kutoka 22 tuingie mlango wake wa 18. 22 verse 18. Nataka kuangamiza nguvu za mauchawi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mimi kile tunachokiendea Bwana ndiye anayejua. Takapofika pale Mungu anajua ni nini tunaendea.
Amen.
Hata kupanga shughuli zetu za kesho katia asipoteo si roho wa Mungu.
Amen.
Si mimi nimesema. Mimi niambiwa tu nikiwa hapa na nimeonyeshwa katika maono tukienda na tumefika mahali na lazima tufike hapo. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapo itabidi tuingie ndio tuendee.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kutoka 22 mlango wake 18.
Samahani. Basi pamoja nasi katika kitabu cha Kutoka sura yake 22 kuanzia mstari wa 18. Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Mstari wa 19.
Ngoja kidogo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu rudia hiyo tena na utasoma ule mstari ninakuambia moja moja kenye nitataja. 18 na unyamazie hapo.
Usimwache mwanamke mchawi
Usimwache mwanamke mchawi Kuishi.
kuishi.
Sema amen.
Amen.
Na tuombe kwa sababu kuna nguvu za giza tutaangamiza siku ya leo. Baba, ninapokuja katika haya madhabahu, ulitoa sauti ya kuangamiza wachawi. Na kuanzia dakika hii ninaponena Bwana, ninasimama kama mwanya wa andiko ambalo umelinena katika kitabu cha Kutoka 22 mlango wake 18, usimwache mwanamke mchawi kuishi uhai. Ninaponyenyekea katika haya madhabahu, ninaangamiza nguvu zote, kona zote za mauchawi na mauganga katika jina la Yesu, zianze kuteketea, zianze kusambaratika, na waliosambaratishwa hapa na miungu ya uchawi wakaanze kupokea kibali na neema kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory, glory, glory to Jesus.
Maandiko yanapotaja kumwangamiza mchawi, haleluya, Hawezi ukaangamiza.
Amen.
Sehemu ya kwanza ni kutambua mchawi. Sehemu ya pili ni kuangamizana na yeye. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo sehemu ambaye tunaingia, tuna maana ya kutambua wachawi ili tukaweze kuangamiza.
Amen.
Na kuanzia leo nateka anga ya wachawi na ikamata mahali ambapo walipo na waanze kujulikana na kuonekana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi wanatembea usiku ama mchana, kana kwamba ni wachawi. Sehemu yao ya kifo imefika.
Amen.
Sehemu yao ya kuangamizwa imefika.
Amen.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi uhai.
Amen.
Akaba.
Amen.
Kana kwamba kuna uchawi unatembea na unaangamiza maisha yako, umesambaratisha jamii yenu. Tuko kinyume na kuiangamiza siku ya leo.
Amen.
Tuko kinyume na kuivunja siku ya leo. Na kana kwamba wamekuinukia, kile ambacho waliinuka nacho watakirejesha kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Kuna wengine tumeangamizwa na mavazi tunayovaa. Kuna wengine tumeangamizwa na nyayo za miguu. Kuna wengine tumeangamizwa kupitia nywele za kichwa. Kuna wengine tumeangamizwa kwa sauti, kwa sababu ya uchawi, na huo uchawi ukafanikiwa kufanya kazi. Sema amen.
Amen.
Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hebu soma mstari wa 10.
Mstari wa 10. Mtu akimpa mwenzio punda,
Mtu akimpa mwenzio punda au ng'ombe, au kondoo, au mnyama yeyote, ili amtunzie, yule mnyama akafa, au akaumia, au akachukuliwa, Mtu asione.
au ng'ombe, au kondoo, au mnyama yeyote, ili amtunzie, yule mnyama akafa, au akaumia, au akachukuliwa, mtu asione. Mstari wa 11.
Ngoja kidogo, sema amen.
Amen.
Nataka kunena kwa sababu kuna vitu huwa vikifa kana kwamba hakutambui. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukawa na vitu lakini katika ulimwengu wa kiroho unauliwa. Haleluya.
Amen.
Inakuwa unaishi kuwa mtu wa madeni wa kulipa kile ambacho kimeangamizwa na chako. Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna maono yako waliua, kama kuna vitu zako waliangamiza, hao hao walio wa miungu wachawi tunawaangamiza leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuna vitu tutarejesha katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu tutakamata katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Kama ni ng'ombe zako tutarejesha.
Amen.
Come on.
Amen.
Wewe unatamani kufuga ng'ombe na hujaifanikiwa kuiweka kwa boma. Leo tunadaisha wachawi wasione na walioroga kwamba isiwekwe ng'ombe na mbuzi, leo tunawaangamiza. Ng'ombe yako itakuwa na ng'ombe, ng'ombe yako itakuwa na mbuzi katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Hebu soma mstari wa 20 tuendelee.
Mstari wa 20. Mtu atakayemchinjia sadaka
Mtu atakayemchinjia sadaka Mungu yoyote, isipokuwa ni yeye Bwana peke yake, Aangamizwe kabisa.
Mungu yeyote, isipokuwa ni yeye Bwana peke yake, na aangamizwe kabisa.
Haleluya.
Amen.
Wakati wanapotuangamiza, kuna sadaka wanazotoa ili wakakumiliki. Haleluya.
Amen.
Pasipo sadaka hiyo miungu yake haiwezi ikafanikiwa, haiwezi ikafanya kitu.
Amen. Amen.
Lakini unakuta wanachinja sadaka na wanaitoa kwa sababu ya kukuangamiza. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na leo waliotoa sadaka zao kwa ajili ya maisha yako waangamizwe
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Waliotoa sadaka kwa sababu ya maisha yako ili uweze kuangamia, ili uweze kuteseka, na dhabihu walizotoa kuanzia dakika hii ianze kuangamiza, ianze kuangamiza.
Amen. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wamekutolea dhabihu, kuna watu walisimama kinyume na wewe, kuna watu walinena hautaifanikiwa na wakatoa sadaka.
Haleluya.
Amen.
Hata kama hiyo ni ya fedha iangamie.
Amen.
Hata kama ni ya damu na iangamie.
Kwa jina la Yesu.
Dhabihu yoyote iliyotunuliwa kinyume na maisha yako, nimekuja kinyume siku ya leo kunena kama jinsi maandiko yanavyonena, waliotoa miungu dhabihu asiye Mungu wa mbinguni na waangamie.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna Mungu wa mbinguni tunayemtolea dhabihu na dhabihu zetu anazipokea.
Amen.
Kuna miungu ya wachawi wanapobeba sadaka zao wanatoa dhabihu, na kutoka siku ya leo jua kuomba kwa kuangamiza dhabihu za wachawi. Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ulikuwa ukiomba haujui kuomba. Haleluya.
Amen.
Miungu inakuinukia kwa sababu ya kutojua, ina maana ukaivunja kupitia maandiko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna maombi mengine inapaswa tuiombe tukidaya na maandiko. Baba, kupitia andiko hii ukafanya, kupitia andiko hii ukatenda. Kwa hivyo tunasema siku ya leo, kupitia haya maandiko wachawi wakaangamie.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haijalishi walitumika kwa njia gani. Sikiza, mavazi ulio nayo. Haleluya.
Amen.
Na nikiwa ninaomba nikaambiwa kuna watu kati yetu watatu wamerejeshewa nguo zao zikiwa zimepotea na tayari wako nazo mikononi. Usitumie hiyo nguo. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kama kwamba uko hapa na nguo yako imerejeshwa ikiwa imepotea, inua mkono. Amen. Patia dada sadaka ya makofi. Nani mwingine?
Thank you, Jesus.
Patia ndugu makofi, patia dada makofi. Amen.
Thank you, Jesus.
Sema amen.
Amen.
Bwana alikuwa ameninenea. Nikaambiwa kuna mavazi ambayo yamepotea na yamepelekwa katika hali ya miungu ya kiuchawi, na leo usitumie hiyo nguo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Na wale wengine zimepotea na wajui. Haleluya.
Amen.
Itakaporejeshwa, maana tunaomba kurejeshwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikirejeshwa wanaambiwa watafanya nini? Mstari wa 26. Hey. Soma haraka haraka, tuendelee. Nataka kumaliza ibada, time imeenda.
Ikiwa wewe kwa njia yoyote wapokea nguo ya jirani yako
Ikiwa wewe kwa njia yeyote wapokea nguo ya jirani yako rehani, lazima utamrudishia Mbele ya jua kutua.
rehani, lazima utamrudishia mbele ya jua kuchwa.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Kabla hili jua lifike mwisho wake, nguo yako iliyobebwa gizani, na iwe mikononi mwako na ikurejee kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Na walioichukua kwa ajili ya kukuangamiza kutoka siku ya leo wasiwahi pata amani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nena wasipate amani.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Na nena wasipate amani.
Amen.
Waliorejesha vitu zako kwa ajili ya kuharibu, hata kama ni kiatu walibeba, hata kama ni nywele walibeba, kabla jua kutua watakuwa wameirejesha kwa jina la Yesu.
Amen.
Waiondoe mahali walipeleka, hata kama ni kwa uchawi waiondoe, waigaishe kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Haina maana ufungwe tukijua.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Roho wa Bwana tawale siku ya leo na wakarejeshe.
Amen. Amen.
Na ninanena moto uanze kushuka.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Nena moto uanze kutuka.
Amen.
Mambo ya Walawi 20 mstari wa 27. Ukimbia kwa haraka. Haleluya.
Amen.
Mambo ya Walawi.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 kuanzia mstari wa 27. Tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi, hakika atauawa.
Tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi, Hakika atauawa.
Watawapiga kwa mawe,
Watawapiga kwa mawe,
damu yao itakuwa
Imewaweka wote pamoja. Sema amen.
Amen.
Wote wawili wameletwa pamoja. Hawa ni mwanaume kana kwamba ni mchawi, aanze kuangamizwa.
Amen. Amen.
Hawa ni mke na ni mchawi, aanze kuangamizwa.
Amen. Amen.
Leo tunauangamiza wachawi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tunapoenda kuangamiza wachawi, Roho wa Bwana atashuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna neema inaenda kutawala, na kupitia neema ya Bwana kuna mambo makubwa yatafanyika.
Amen. Amen.
Haijalishi wachawi wamekukalia kwa muda kiasi gani, haijalishi ni nini waliobeba, haijalishi hata kama ni nyota yako walifunga. Leo wote wawili, hebu rudia hiyo mstari tena, hebu sikiza.
Tena mtu mume
Tena mtu mume umewekwa katikati. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi, hakika atauawa, Watawapiga kwa mawe.
Au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi, hakika atauawa, Na watapigwa kwa mawe.
Samahani. Watawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao.
Watawapiga kwa mawe, damu yao Itakuwa juu yao, haitakuwa juu yako wewe uliyempiga mchawi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Damu ya mchawi haitakurudia, haitakurudia.
Amen. Amen.
Na ninanena nikiwa mtumishi wa Mungu, mahali ambapo kuna wachawi, hata wakipigwa na mawe wakufe, damu yao haitakurejea.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio mama Fideli akaletewa, wanasema ni wampige kwa nini?
Kwa mawe.
Washindwe. Wewe si mchawi.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Hii ni thibitisho ya neno la Mungu, ilikuwa inataka kuleta dhihirisho ya kwamba watapigwa kwa mawe.
Amen.
Come on.
Amen.
Watapigwa kwa mawe.
Amen.
Na nena leo, maneno ya leo, leo nataka kunena Mungu adhirike huu mwangaza, wanaozunguka uchi wakiwa gizani hawaonekani, na nena wapatikane mchana wakiwa uchi in Jesus name.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wakikuja kwako waonekane na wakamatwe, si kuonekana peke yake, hata kukamatwa wakamatwe.
Amen. Amen.
Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo ni kuangamiza wachawi, hawatatubeba tena.
Amen.
Come on.
Amen.
Wenda kuna mchawi alinena kwako hata mume wako asiwahi enda kanisani. Leo tumewakamata na tunawaangamiza, mzee afunguke on Sunday.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika ibada tukuwe na wazee wageni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wababa wazee watakuwepo katika kanisa. Maana tunaenda kuwafungua miungu iliyowateka. Itawaachilia in Jesus name.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Patie Bwana Sadaka makofi.
Amen.
Mstari uliofuata.
Pamoja nasi katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza. Kisha Bwana akamwambia Musa,
Nimekuambia pale pale mstari unaofuata.
Huo ndio mwisho.
Mambo, oh, sorry, sorry, ni mstari wa mwisho, ni mstari wa mwisho. Kutoka tena, turudi kwa Kutoka 18 mstari wa 11.
Pamoja nasi katika kitabu cha kumi na
Kutoka tena mstari wa 18 mstari wa 11.
Sura ya 18 kuanzia mstari wa 11. Sasa
18, 18, 18 Verse 11.
verse 11. Sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu
Najua ya kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote.
kuliko miungu yote, Naam, katika jambo hilo walilowatenda kwa unyeti.
Naam, katika jambo hilo waliowatenda Kwa hey, tuendelee.
Mstari wa 12. Yethro mkwewe Musa akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, na Haruni akaja na wazee wote wa Israeli wale chakula pamoja na mkwewe Musa mbele za Mungu.
Yethro Kumbukumbu la Torati, rudi pale tena, Kumbukumbu la Torati, haraka haraka, nataka kumaliza. Kumbukumbu la Torati pia 11, 18, bado mstari wa 10 na mstari wa 11.
Pamoja nasi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 kuanzia mstari wa 11. Wala mtu alogaye
Wala mtu arogaye
kwa kupiga mafundo,
kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye
wala mtu apandishaye samahani, wala mtu apandishaye pepo,
wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombeaye watu, awaombaye watu Wafu.
wala mchawi, wala mtu awaombeaye wafu, awaombaye samahani, wafu. Mstari wa 12.
Sikiza, sikiza, kuna watu huwa wakiabudu watu walio kufa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaweza ona mtu akiabudu mtu aliye kufa, na katika hali yake anaamini maombi ya huyo mtu aliyekufa yatafanya nini?
Kazi.
Yatafanya kazi. Huyo ni nani? Mchawi.
Mchawi.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu anaweza akawa ni pepo, na hiyo kipepo ni kipepo cha uchawi, na bado ni mtu anaroga, ako katika hali ya kujiandaa kufanya nini? Kutengeneza mauchawi. Hebu rudia hiyo mstari tena.
Wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala apandishaye
Wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala apandishaye pepo, wala mchawi, Wala mtu aombaye wafu.
wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hao wote wataangamizwa. Tuendelee.
Mstari wa 12. Kwa maana mtu atendaye hayo, atendaye hayo, samahani, atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana,
Kwa maana mtu apendaye hayo, atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana.
Kisha ni kwa sababu ya hayo
Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako Anawafukuza mbele yako.
Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Ninanena hawa wataonekana mbele yako tena.
Amen.
Tunaamini Bwana awafukuze.
Amen.
Tunaamini Bwana awaondoe.
Amen.
Tunaamini Bwana awatenge mbali na maisha yako.
Amen.
Bwana awafukuze.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wacha ninene, kama hata mahali mnafanya kazi kuna wachawi wanaroga kazi zenu, Bwana awafukuze mbele yenu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanafanya mnakuwa na hasara kubwa zaidi, hasara, wanawatia hasara wachawi na wanaroga, wanafanya vituko kwa maisha yenu. Usiku ni kufanya miujiza kwa kazi mahali mnapofanya, na nena hiyo miungu yao siku ya leo ianze kuangamia.
Amen.
Maandiko yasema na wasiishi hai, na ndio maana atawafukuza Bwana mbele yenu, watawaondokea. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama unataka kuondokewa na mchawi, inua mkono wako, sema leo waniondokee.
Leo waniondokee.
Haleluya.
Amen.
Waambie Bwana tena, leo waniondokee.
Leo waniondokee.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na leo tunawaua.
Amen.
Kifo wachawi.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana.
Kifo wachawi.
Amen.
Nitaua nikiwa katika haya madhabahu.
Amen.
Na mtakuwa mkienda kuchangia mazishi yao.
Amen.
Na ni wachawi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utashangaa sana, maana kana kwamba utakuwa kwa mwili utajua. Utaenda kumchangia maana alikuwa rafiki wako wa karibu, rafiki wa karibu sana. Unatembea na yeye, mnakula pamoja. Kumbe ni nani?
Mchawi.
Na anaabudu nani? Miungu ya watu waliokufa. Na wewe unaabudu Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kuachana na mtu kwa kazi zao, wanaenda kwa watu waliokufa, wanaanza kumuita Ntong'ania. Hey, iko hivi, iko hapa, na kuinamia. Shindwe pepo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu unapoachana na wao, miungu ambayo wanaabudu ni ya watu waliokufa, si Mungu aliye hai.
Na kesho mkikutana na kuambia nimebarikiwa, nimeinuliwa, ako na miungu ambayo imemfanya nini? Ainuke kinyume na maisha yako. Sema ishindwe.
Ishindwe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Kama walichukua nguo yako gizani, watairejesha kabla jua kutua. In Jesus name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nimetoka kwa kipindi cha ndoto, nimekuja kwa kipindi cha wachawi. Na sasa kipindi hiki kuna mambo yatatendeka. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mstari wa 13.
Mstari wa 13.
Mstari gani?
Mstari wa 12, mstari wa 13. Uwe mkamilifu.
Uwe mkamilifu Kwa Bwana Mungu wako.
kwa Bwana Mungu wako.
Sema amen.
Amen.
Kama unataka haya mambo yote yatendeke na yafanyike, lazima uwe Mkamilifu.
mkamilifu.
Sema amen.
Amen.
Hebu salimia aliye karibu nawe, mwambie kuwa mkamilifu.
Kuwa mkamilifu.
Simuongeleshe tu, muongeleshe, nimekupa nafasi. Mwambie kuwa mkamilifu.
Kuwa mkamilifu.
Haleluya.
Amen.
Kama unataka kuona hao wachawi wakifa, wakiangamia, wakiondokea maisha yako, kuwa mkamilifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Naishi anga hii ikifunguka kuwa wachawi. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wamemkalia, wamekukalia kwa muda mrefu, kwa maisha yako wamekuangamiza kwa muda mrefu, lakini leo ni siku yao ya kuangamia. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Katika kitabu cha Danieli 2 mstari wa 10, nifunge na hii. Nanena mambo ya wachawi. Na leo tunaangamiza nguvu za uchawi.
Amen.
Kazi iliyofanyika kwako gizani kwa mchawi aliyefanya ikuondokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Danieli 2 mstari wa 10. Nataka kuangamiza shetani.
pamoja Amen. Basi pamoja nasi katika kitabu cha Danieli sura ya 2 kuanzia mstari wa 10. Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme,
Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme, wakasema, hapana mtu duniani
wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili
awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali
la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga
aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi Wala kwa Mkaldayo.
wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Mstari wa 11. Ni neno la ajabu ili analolitaka mfalme,
Ni neno la ajabu ili analotaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kulionyesha mfalme neno hilo ila miungu
wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili.
Wasio na kikao pamoja na wenye Shetani ashindwe.
mwili. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Kuna miungu isiyo na kikao na wewe, hawana mwili kama mwili ulio nao.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mfalme alipoota ndoto, alihitaji watu wa kutafsiri ile ndoto. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na mfalme alipowaita ili wakatafsiri ndoto, wakakuja akawaambia, siwaambii niliota ndoto ya aina gani, na kwa sababu nyinyi mwajua, mwaona, mwambie, mniambie sasa niliota nini. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hakuhitaji kutafsiri ndoto yake, alihitaji aambiwe ndoto aliyoota. Nao wakachanganyikiwa, wakamwambia, unajua mfalme, hii ndoto hii hakuna mwenye anaweza akajua, hata mchawi hawezi akaitambua, maana kati yao walikuwa na wachawi. Haleluya.
Amen.
Kati yao walikuwa waabudu miungu, kati yao wanamwambia hata nani, hakuna awezaye, yule anayeweza isipokuwa pepo Haikai pamoja na sisi. Mfalme atatoa hiyo wapi? Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna pepo isiyo na mwili inatembea kati yenu na hamuioni na inakamata maisha yenu. Pepo isiyo inaambiwa iende ikatafsiri. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na mfalme alipojua, kwa sababu hapa hakuna mchawi atajua, hakuna mganga atakayetambua, akawaambia, nyinyi nyote nimekata kauli kuangamiza. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tayari wamefanya nini? Wamelemewa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wakikutafuta wakukose, wanatuma miungu isiyo na mwili, pepo isiyo na mwili. Na pepo isiyo na mwili inaweza ikaingililia mahali popote, mahali popote, hata ukiwa umelala. Isiyo na mwili, hiyo ya uchawi, inaweza ikaja na ikakunyonga. Unaanza kutafuta kuhema na kutoa sauti, kaa, unafinywa, unakaliwa, nyamaza. Unang'ang'ana kuondoa kile kilichokufinya na kimekunyonga. Ikifika mahali ya mwisho upate nafasi ya kutaja jina la Bwana Yesu, hapo ndio inastuka, inakuachilia, unapata pumzi, unaanza kuhema, imekuwa sawa, na unaanza kuguza, maana ulikuwa umetight, umekazwa. Pepo isiyo na mwili inaweza ikatumwa ikuangamize. Bwana apewe sifa.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Kwa sababu ya kukosa kuelewa, akasema hapana, hapa ile inaweza ikatafsiri labda ikuwe pepo haina nini? Haina nini? Haina mwili. Hebu soma mstari uliofuata, tuendelee na tumalize.
Amen. Mstari wa 12. Basi kwa hiyo, mfalme akaghadhabika sana,
Basi kwa hiyo, mfalme akaghadhabika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri
akaona hasira nyingi, akatoa amri, kuangamiza wenye hekima,
kuangamiza wenye hekima Wote wa Babeli.
wote wa Babeli.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapo ndipo, kwa sababu ameona wao walikuwa watu wenye hekima na wamekosa kuelewa, hao wote nitawaangamiza. Akaamua kuwatesa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, ua mchawi leo.
Ua mchawi leo.
Simwambie amuue.
Ua mchawi leo.
Simwambie.
Ua mchawi leo.
Hebu nasimama tuue wachawi. Simama kwa miguu yako tukawaue wachawi. Maisha yako. Biblia inasema kutoka leo wasiishi hai, hata kama wako pamoja na nyinyi. Leo tuangamize nguvu za wachawi. Sema amen.
Amen.
Amani uliyokosa kana kwamba ni mchawi aliyeiachilia, leo tunamwangamiza in Jesus' name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usiogope leo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Inua mikono yako yote